Ya jijini Dar es Salaam. Hatimaye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambalo lina majukumu kisheria kusuluhisha migogoro ya vyama vinavyosajiliwa chini yake limeingia kusuluhisha mgogoro wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Wasanii katika shirikisho la muziki walikuwa na mgogoro kuhusu uteuzi wa msemaji wake Stephen Mangele Nyerere, ambapo baadhi walidai hajateuliwa kihalali na ana vigezo stahiki vya kuwa nafasi hiyo. BASATA limesema Steve Nyerere aliteuliwa kihalali. Hata hivyo, baraza hilo limemtaka Steve Nyerere asianze kazi hadi pale atakapotolewa ufafanuzi na BASATA. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambalo lina majukumu kisheria kusuluhisha migogoro ya vyama vilivyosajiliwa chini yake limeingia kusuluhisha mgogoro wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Tukiendelea katika mgogoro wa shirikisho hilo BASATA pamoja na Steve Nyerere, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa amelitaka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuwaita viongozi wa shirikisho la muziki kushughulikia mgogoro unaoendelea baada ya Stephen Mangele Steve Nyerere kuteuliwa kuwa msemaji. Aidha, Steve Nyerere amesema hawezi kujiuzulu nafasi hiyo bila utaratibu au kutokana na mashinikizo kutoka kwa wasanii. Alisema siwezi kung'oka kiuniuni, eti umekuja unatoa saa 48 pua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amelitaka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuwaita viongozi wa shirikisho la muziki kushughulikia mgogoro unaoendelea baada ya Stephen Mangele Nyerere kuteuliwa kuwa msemaji. Tukibakia hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limesema kuanzia sasa madereva wanaoendesha kwa mwendo kasi na kusababisha ajali watawekwa mahabusu na kupelekwa mahakamani, sio kulipa faini tena. Kamanda wa polisi Wilbrod Mutafungwa akiwa kituo cha mabasi cha Magufuli ameeleza dereva atakayekutwa anaendesha gari kwa mwendo kasi bila kufuata sheria atachukuliwa leseni yake na kupelekwa mahakamani na sio kulipa faini kama ilivyozoeleka. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limesema kuanzia sasa madereva wanaoendesha kwa mwendo kasi na kusababisha ajali watawekwa mahabusu na kupelekwa mahakamani, sio kulipa faini. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye mahakama ya rufani Tanzania imeridhia kuiondoa mahakamani kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo. Nondo alishtakiwa kwa makosa ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni na kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma Mafinga. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Rufani Tanzania imeridhia kuondoa mahakamani kesi iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo. Na taarifa kutoka huko Butiama, mbunge wa jimbo la Butiama Jumanne Abdalla Sagini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi amewataka wananchi wa jimbo lake kuondoa hofu kuhusu maji ya mto Mara. Amewataka wananchi kuamini taarifa iliyotolewa na kamati maalum ya kuchunguza mabadiliko ya miji ndani ya mto Mara na kusema chanzo cha mabadiliko hayo ni shughuli za kibinadamu pamoja na nguvu za asili. Ameongeza, serikali imetuondolea hofu, tuamini tuko salama. Anasisitiza hakuna serikali duniani inapanga kuua raia wake. Tahadhari zote zilishakwisha tolewa, ilikuwa ni kudhihirisha na tuhuma hizo. Mto Mara upo salama, mnaweza kuendelea kuutumia. Ni taarifa kutoka huko Butiama. Mbunge wa jimbo la Butiama Jumanne Abdalla Sagini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi amewataka wananchi wa jimbo lake la Butiama kuondoa hofu kuhusu kutumia maji ya mto Mara. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, Anatoly Kubas ni mmoja wa washauri wa Rais Vladimir Putin amejiuzulu nafasi yake kama mjumbe wa kimataifa ambaye ni mratibu wa maendeleo endelevu ya Urusi kimataifa. Mara ya kwanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraini, Kubas aliwahi kuchapisha picha ya kiongozi wa upinzani wa Urusi aliyeuawa. Inadaiwa kuwa kwa sasa Anatoly Kubas na mkewe wapo nchini Uturuki. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Anatoly Kubas ni mmoja wa washauri wa Rais Vladimir Putin amejiuzulu nafasi yake kama mjumbe wa kimataifa ambaye ni mratibu wa maendeleo endelevu ya Urusi kimataifa.
Na taarifa kutoka huko nchini Afghanistan, watawala wa Taliban nchini Afghanistan katika hatua ya kushangaza na isiyotarajiwa wameamua kutozingatia tena shule za wasichana na kwenda kinyume na ahadi walioitoa kuruhusu wasichana nao waanze kusoma. Uamuzi huo umerudisha nyuma juhudi za Taliban kutambuliwa kimataifa, hata hivyo kupokea ufadhili katikati ya mzozo mkubwa wa kiuchumi unaoikumba nchi hiyo ya Asia. Jamii ya kitaifa imewahimiza viongozi wa Taliban kufungua shule na kuruhusu wasichana na wanawake kupata haki elimu. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Watawala wa Taliban nchini Afghanistan katika hatua ya kushangaza na isiyotarajiwa wameamua kutozifungua tena shule za wasichana na kwenda kinyume na ahadi waliotoa kuruhusu wasichana nao kupata elimu. Na taarifa kutoka huko nchini China, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin amesema hakuna nchi kati ya zilizopo katika G20 inaweza kumfukuza wanachama nchi nyingine, huku akisisitiza Urusi ni mwanachama muhimu katika ushirikiano wa G20. Hayo yamesemwa baada ya Marekani kutaka Urusi iondolewe wanachama katika kundi hilo kutokana na mzozo wa Ukraine na Urusi. Ni taarifa kutoka nchini China. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin amesema hakuna nchi kati ya zilizopo katika G20 inaweza kumfukuza wanachama nchi nyingine, huku akisisitiza Urusi ni mwanachama muhimu katika ushirikiano wa G20. Na mgogoro wa Urusi na Ukraine, serikali ya Tanzania imefafanua sababu za kupiga kura kutofungamana na upande wowote katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mgogoro unaoendelea kati ya nchi hizo mbili. Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema pande zote mbili kutafuta suluhu katika meza ya mazungumzo. Hilo ndilo tulilolitaka, lakini halikuweza kutekelezeka. Amesema sera yetu ya mambo ya nje ni kutafuta mwafaka wa kutumia njia ya diplomasia. Lengo la kutofungamana ni kutoa meseji kuwa sisi hatufungamani na upande huo wote. Tamko hilo limekuja ikiwa ni siku moja tangu Umoja wa Ulaya EU kutoe tamko kushawishi mataifa mbalimbali yakiwemo ya Afrika kuupinga Urusi kwa kitendo chake cha kuivamia nchi ya Ukraine kijeshi na hadharani. Ni taarifa kutoka Umoja wa Mataifa. Mgogoro wa Urusi na Ukraine, serikali ya Tanzania imefafanua sababu ya kupiga kura ya kutofungamana na upande wowote katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku mgogoro unaoendelea kati ya nchi hizo mbili. Na katika michezo na burudani, beki kisiki wa timu ya Simba Sports Club anayetokea katika nchi ya Kongo, Inonga Baka arejea mazoezini. Inonga Baka alirejea mazoezini leo baada ya kuwa aliumia katika gemu iliyochezwa dhidi ya ASEC Mimosas katika ligi ya kombe la shirikisho Afrika, huku Simba Sports Club ikiweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 3-0. Simba anasubiri mechi yake ya mwisho dua udai itafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akija kumkabili Gendarmerie. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.